Kimani.
Iko mtu alikuwa. Tuende, unaenda town? Nairobi.
Naenda tao, lakini unajua iko imejaa.
Eh, sir. Moto nataka itasimama. Hey, hey. You know. Ay, tadi itu, gue udah bilang. Ay, ay, Milan. Ay, Milan.
Kuna gift yako kwa live yangu Kimani, hebu sikia. Kuna gift yako kwa live yangu Kimani, hebu sikia nikwambie. Kuna gift yako kwa live yangu ana suggest.
Wewe langi mimi nakubebanga tunaenda na wewe nikisema jiwago. Na hapa 1 2 4 2.4K people ungetoa wapi? Na Freemason tumekuambia hivyo.
Sikia nikwambie, sikia
I'm a Freemason. I'm number one Freemason.
hapa kuna deal tuko nayo. Hebu sikia hii deal Kimani. Kuna mtu ana suggest Kimani, kuna mtu ana suggest.
Kienyeji. Sema nyamaza nikuambie what I think about you. Can't you before you what I want to me that I want to take seriously. What's wrong with you?
Kimani, kuna mtu ana suggest, sikia,
You ah, go, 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 go.
ufungue mlango akutumie lion.
This is pussy in my house. Whoever is on the door, no.
Ufungue mlango atume lion.
This is a disturbance. Yeah, I was in my house, my room, my bedroom, and the way it is sepulchral here. But afraid, man. Hey, nikiruzi it kwa dream na screening hapa.
Mafans wako wa TikTok Kimani, mafans wako wa TikTok wana suggest, hebu sikia, ufungue mlango na wakutumie lion. Unajua lion ni pesa ngapi za Kenya? Nikwambie ni pesa ngapi?
Eh,
Nikwambie ni pesa ngapi?
eh.
Hiyo utakuwa umeomoka. Ufungue mlango wakutumie lion.
Eh,
Wasipotuma ni mimi nitatuma.
Pussy, I can't even. You know, the most scary is a pussy. Hey, huu ni mtu anauza pussy yake hapa na anaambiwa sikuja hapa. You cannot have a pussy. No, go. Hey, you.
Sikia deal yenye nimeambiwa. Ni gifter mkubwa ako kwa live yangu ameniambia, ambia Kimani afungue mlango nimtumie lion.
Eh,
Kimani, hizi ni pesa na zitapotea.
Nani amekupea hiyo?
Tusikubali hizi pesa ziende.
Why this? Huyo mtu ananipea pesa nimefanya nini?
Ah, sikugu gift juu ya kufungua mlango.
How? So basically, this is what we did in a nutshell. We have a lab. Eh? Nasikia vile iko. Unajua hao ni watu wana science. Hata ni nini huyu? I smoke cigarettes. Picking calls. I'm a serious business TikTok live creator. That's all I want to be for now. I want to win. I want to win TikTok. I want to win viewers. I want my TikTok live to be the most watched thing ever. That's my goal. Yes. So when I tell you I want to do drama for TikTok, believe me. Yes. Thank you for your love. Siwapimi. This is a manic episode. Please let us save Kimani. How do you save someone from a manic episode? Who do you think you are to think you can save someone from a manic episode? It happens. It takes away your soul. That's what it rips you apart. It leaves you in a billion pieces. Eh? Unaenda.
Hospitali kufanya nini? Mimi nimeenda hospitali mara ngapi jamani? Ai. Yes. Shiro say that again. He knows exactly what he is doing. I am looking for content for my Instagram. Not Instagram, TikTok. TikTok. Yes. I have chosen to become like Shira. I don't know who Shira is. I don't care. I don't care about Shira. I want you see me, I never felt love from a mother. That breaks you apart. AHS means all hail Satan. That's what it means. Yes. Why do I shout sometimes? It is what is in my head. What is in my head is what makes me shout. I wish people would understand what is bipolar. They will never. No, no, no. You people glamorize it. You glamorize mental illness. Don't glamorize it. It's not good. Twende KFC sasa, eh? Thank you. Yes. Tuoge, twende tukatafute kitu cha kukula. Na niko na charger. Bas.
Hello good people, karibuni sana. Oh my God guys, I hope mmeona hizo video nimeweka hapo. Huyo ni Kimani Mbugua. Guys, watu wenye hamjui, this guy alikuwa anafanyanga kazi Citizen TV. And hey guys, acheni niwaambie alikuanga mtu famous sana, but all of a sudden tukamkosa. And tena after I think saizi ni like 3 months akarudi tena kwa mtandao, akakuja akaambia watu mi niligonjeka. Najua watu wengi huwa anajiuliza mbona hawanioni, but I have been sick. Akasema kuwa amekuwa na inaitwa manic, ni inaitwa bipolar disorder. So akasema ako na amekuwa na hiyo ugonjwa na anaomba watu wamsaidie, na akasaidiwa. Let me tell you guys, watu wakamsaidia Nyako pale, na nikaona kwa live ya Nyako I think alichangiwa like almost 700K. Hizo ni zenye si tulijua, so zenye hatukuwa tunajua I don't know. Yeah, akasema kuwa he's in a good position now. Hiyo kitu imeisha. Yeah, but let me tell you guys, najua watu wengi hawa understand. Unaona like bipolar disorder, hii ni kitu yenye inakujanga, yani ni kitu yenye haiwezi isha mara moja. Maybe saizi kuna watu wenye wanaona akifanya hizo video wanashindwa kwani kunaenda aje. Let me tell you guys, hii bipolar disorder inakuanga or manic ni kitu yenye inaendanga na season. Maybe kunaweza kuwa maybe kuna mawingu, unapata huo mtu yani hiyo kitu imeamka. If you don't understand about it, yani unaweza sema ni kujifanya. Nimeona watu wengi wakisema huwa anajifanya or anajifanya ndio again views, kulingana maybe na venye anaongea hapo, but let me tell you something. Hii ni kitu yenye inakujanga naturally. Nimekuwa na mtu mwenye nilikaa na yeye na alikuwa in that situation. So guys, acheni niwaambie, mkiona akikuja kufanya vituko hapo, that means maybe imeamka. Alafu unajua hii kitu inakujanga na yani ni kama inakuanga na effort fulani. Mnaona venye anacheka hapo, ama venye amekimbia hapo. Unajua manic ni kama you know, Najua watu wengi mmeona wazimu hapo kwenu, watu wengine wanaokota makaratasi, watu wengine wanafanya mambo za maajabu. Unaweza ona mtu like amechimba like 1 acre in one day. Hiyo inakuanga sasa, hiyo manic ikiamka, yani ni kama kuna kuanga na power fulani, unaona? Yeah, so saa hizi nimeona kina watu wa kina Omosh pale wakijaribu kumsaidia. Kuna time alikuwa ameenda KICC akashikwa na hiyo kitu akiwa huko. Hata watu wenye walikuwa around him walikuwa tu wanaona KICC police station. Watu wenye walikuwa around him walikuwa wameona kweli huyu mtu ako na kasoro, cause nakwambia jamaa anacheka anacheka, yani hata haongei, kazi yake tu ni kucheka. And nimeona video zake mingi sana zinaenda viral, watu wengine wanasema anataka views, but for me I don't think ni views. I think saizi ni kama hiyo kitu imeamka and it's very very sad kuona like, yani hii ni kitu mpaka TikTok yenyewe wana nini, unaona akifanya vitu kama hizo, vituko kama hizo, TikTok wanafunga lives zake cause unajua hizi nini, hizi apps like YouTube ama nini hawakubalishi vitu kama hizo, like mtu akuje afanye vitu kama hizo za like uko depressed. By the way, acheni niwaambie, unaona hata kwa hii video maybe kuna kitu naweza andika about manic, about depression, ama niweke video YouTube wai pull down cause hawakubalishi vitu kama hizo. So ndio unaona live mingi za Kimani Mbugua zinakuwa yani zinafungwa. Akienda live akiwa in that situation zinafungwa. Alafu tena ujue Wakenya nao wanapenda mahali kuna vituko, mahali wanaona like hizo vitu. Yeah, so saa hizi unajua tu watu wanaenda kwa zile live zake, alafu wana screen record hizo live, alafu wana nini, wana you know wanazitembeza, yani wanazishare zinaenda viral. So it's a kinda really really sad situation. Guys, nitajaribu kuattach video zingine hapa muone and you can share your thoughts. Useme kama unafikiria anatafuta views, useme kama unafikiria maybe ile manic tena hiyo ugonjwa imemrudia ama kuna nini. So guys, let's pray for him because let me tell you guys, kukuwa na ugonjwa kama hii we ni kitu mbaya sana because people will never understand you. Unaona, ukienda kuongea maybe umeongea vibaya or maybe umefanya kitu kimakusudi pale, hiyo nini imekuja, watu hawataelewa. Alafu tena ujue maybe anaweza toka nyumbani aende mahali watu maybe hawata understand because let me tell you guys, kuna jamaa fulani aliniambianga alikuwa na hiyo ugonjwa ya bipolar, akaniambia kuwa kuna time alienda akachukua nguo za watu, naona, but sasa ni hiyo ugonjwa yenye ilikuwa imenini, hata nguo zenyewe aliniambia zilikuwa za ladies, hazikuwa hata za men. Akachukua. We, nakwambia jamaa alichapwa, alisaidiwa. Kuna mtu mmoja alimjua akajua anakuanga mgonjwa, huyo ndio tu alikuja akasaidia. Kama si huyo jamaa, huyo jamaa hata angeuliwa. So tumuombee cause maybe anaweza enda mahali watu maybe hawamjui or maybe hawata understand kitu yenye anafanya na akue na ajipate kwa hatari. So guys, let's pray for him. It's really really sad guys. Niko ushago ya nimetoka kwa nyumba nikasema hey, acha nizunguke kidogo. Unajua saa hizi niko like na 2 weeks na sijaienda hata kwa shamba yetu, sijaenda hata kuangalia shamba, but nitaenda. Nimekuwa busy busy, saa hizi naenda kuoga, naenda Syokimau. So guys, tutaongea baadaye. Let's pray for this guy, Mungu amsaidie cause we hey, ha, it's getting worse guys. So let's pray for him. Bye bye. Love you. Share my video, like, share and comment. Nawapenda sana.